Turejelee taarifa yetu kuu ambapo iwapo una uraibu wa mtindi au yoghurt tukipenda, inafaa sasa uanze kutahadhari kila unaponunua maziwa hayo yaliyoganda. Hii ni baada ya Wizara ya Afya ya Umma kuwanasa wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru wanaotengeneza maziwa haya ila hawatumii hata tone la maziwa. Inaarifiwa wamekuwa wakichanganya kemikali kupata mchanganyiko unaotoa ladha ya maziwa. Saida Swaleh na maelezo kamili.
Yakiwa yametiwa kwenye vichupa vya aina hii, huenda yakawa ni maziwa ya kuwavutia wengi. Ni maziwa ya mgando au yoghurt yanayofahamika kama Optimum na kutayarishwa na kampuni ya Optimum Dairy Products mjini Nakuru. Maafisa wa afya ya umma waliwanasa jamaa watano wanaojulikana kumiliki kampuni hiyo ya bidhaa za maziwa wakiwa wanayatengeza na kuyauza maziwa haya kwa muda mrefu, ila hakuna hata tone moja la maziwa kwenye chupa hii.
They mix corn flour and water, and thereafter they mix with stabilizers and some cultures, and then they mix the colors.
Ziara yetu mjini Nakuru ilionyesha kuwa ni maziwa yanayopendwa mno na wasafiri, hasa kwa kuwa ni ya bei ya chini kidogo yakilinganishwa na maziwa ya mgando kutoka kampuni nyingine.
Hii jaipanda, hii huwa tunauza 70 bob. Sasa hii tunaletewa na some people hapa wanatuzia na wholesale tu. 45.
Hata hivyo, kulingana na maafisa wa afya ya umma, huenda kuwa ni wengi walioyanywa maziwa hayo ambayo pengine hayana madhara lakini hayaaminiki.
And we are advising the public, those who are selling in their shelves or displaying, they remove it immediately because it may not be fit or it is not fit for human consumption.
Wanaume hao watano, Eusemia Osore, Irene Richards, Kanuti Osore, John Ombongo na Luke Ochieng walifikishwa katika mahakama ya Nakuru na kushtakiwa kwa kuuza bidhaa za maziwa bila stakabadhi mwafaka na katika mazingira yasiyostahili. Waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 6,000 kila mmoja, kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa tarehe 27 mwezi huu. Saida Swaleh, KTN Leo.